Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji wa PTV, niliyoko mbele yako naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, ukipenda niite mchungaji wa taifa.
Siku zote PTV Tanzania tunasema ni wakati wetu. Ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Na leo tupo na Nabii Mashimo. Tumeona kitabiria watu mbalimbali wakiwepo viongozi wa siasa, lakini pia tumeona mara nyingine akitoa unabii kwa viongozi wa dini. Sasa PTV Tanzania tumemtafuta tupate mawili matatu.
Mungu amenipa karama ya kinabii kwa wakati na majira yake.
Sawa sawa.
Nabii zote nazozitoa lazima zitimie.
Sawa sawa.
Hakuna nabii ambazo hazijawahi kutimia. Kwa hiyo nimetoa unabii juu ya mtu yote, kama ni kwa habari ya kifo, kwa habari ya uzima, mimi ni kijumbe, mtoa taarifa wa Mungu.
Sawa sawa.
Nikikupelekea taarifa ambao niona kifo juu yako, unatakiwa upokee yale maombi, ule unabii, alafu mtafute Mungu. Kama ni habari ya magonjwa, habari ya ajali, habari ya kifo, umgeukie Mungu aliyemtuma, mwambie Mungu, nashukuru taarifa hizi, naomba unirehemu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tumeona juzi hapa Nabii Mashimo ukimtolea unabii mchungaji Anthony Lusekelo maarufu kama mzee wa upako wa kanisa la maombezi pale GRC Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam. Nabii Mashimo, huoni kwamba unabii huu unaweza ukaleta sitofahamu kwa jamii?
Jamani, unajua kuleta sitofahamu kwenye jamii mimi hainihusu.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Umeelewa? Unajua kuna habari nzuri na habari mbaya. Ndio maana Mungu asema kwamba hivi kuna uzima na kuna mauti, kuna laana na kuna baraka.
Sawa.
Mauti na laana zinahesabiwa sema nini? Sehemu ya mabaya, lakini uzima na baraka ni sehemu za mema. Sasa ninapokuletea habari za unabii, haijalishi ni mheshimiwa rais, haijalishi ni waziri mkuu, haijalishi ni askofu, haijalishi ni nabii, haijalishi ni babangu mzazi, mamangu mzazi, au ni kaka yangu au ni ndugu yangu. Mimi jukumu langu ni kuleta ujumbe mbele yako.
Sawa sawa.
Sasa ujumbe huo nikikuletea wewe ndio utaangalia kama unakufaa utaupokea na kufanyia kazi. Ukipewa unabii unaupokea, unajichunguza, unajihoji, usijihesabie haki eti ni mchungaji au ni askofu au ni nani. Tunazungumzia wanasiasa, sisi sote, iwe ni mwanasiasa, si mwanasiasa, au ni sio kiongozi, sisi yote ni mali ya Mungu.
Sawa sawa.
Mwanadamu anapokwenda kwenye mambo ya sofa, ndio maana Yesu alikuja ili kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea, ili turudi kwenye zizi moja.
Sawa sawa.
Kwa mimi hata ujumbe eti kwamba naogopa, sasa nimuogope nani? Sababu nituma ni Mungu, na mimi nimepewa mamlaka ya kutoa unabii juu ya wafalme, juu ya makabila, juu ya watu na juu ya chochote kile.
Sawa sawa. Turudi nyuma kidogo hapo. Kuna comment nyingine ukiangalia mtandaoni watu wanasema Nabii Mashimo anatabiria tabiria tu watu wakubwa wakubwa hawa, kina mzee Upako, viongozi wa siasa. Mbona hawa watu wadogo wadogo hawa, ina maana hawaoni? Vipi hilo kwako?
Blaza, kwanza katika huduma yangu Mungu alionipa, nimehudumia maskini wengi mno. Na watu 7 wamepona ukimwi, na wa kansa ya kansa sinini ya shingo, ya kizazi. Kuna wengine kwa na watoto nimeomba wamepokea watoto. Kuna wengine kwa wameparaizi na Mungu amewainua. Kuna watu walitekwa zaidi ya 8, nimeomba na nikatoa tarehe za kurudi kwao wakarudi. Sasa kupitia mimi Mungu ananitumia, ananifunulia. Mwanangu, umemwona yule, kamwambie 1 2 3. Na nilikuwa na utaratibu kwa kufuata mtu mmoja baada ya mwingine. Sasa ukiwa na dhihaki, kacha nao.
Sawa sawa.
Kwa mfano Anthony Lusekelo, anapapa kanisani kwake.
Kwa mzee Upako pale ulishawahi kwenda pale?
Nilienda kabla hata sijasema kwa vyombo vya habari.
Okay.
Nilienda kaongea pale, nikakuta watu pale, jamaa atakumwona mzee na kuona nini na ujumbe wake kutoka kwa Mungu. Akaniambia huwezi kumpata kwa sasa bana, kazi ngumu sana. Kampigia simu Anthony Lusekelo, namba yake ya Voda haipatikani mpaka leo. Basi ili sasa akamkuta matatizo au mauti kabla hajafanya hajasikia ujumbe huu. Kabla nitumie vyombo vya nini? Vya habari.
Sawa sawa.
Nikaita waandishi wa habari nikasema nao. Umeelewa vizuri?
Ndio ndio.
Mimi kazi yangu kutoa taarifa za unabii ambao niliopewa.
Sawa.
Sasa akiukubali Ataupokea, atamgeukia Mungu. Akiukataa, mimi sina shida. Na ndio maana nabii nikawasha kwamba kifo chake mwezi wa 4 ni shida nayo kubwa napata, mwezi wa 5 majanga, lakini mwezi wa 6 lala mauti. Mwezi wa 6 mwaka 2019 Mzee wa upako.
Mzee wa upako yule.
Na maana asipofanya toba, asipomtafuta Mungu, asipopokea ujumbe huu na kumuuliza Mungu, mimi kazi ni hiyo tu. Mungu akinituma nasema.
Kwa hiyo labda ikitokea mzee wa upako akihitaji kuonana na wewe live kabisa, unalipi la kumwambia kupitia PTV Tanzania?
Mimi nikiona naye leo Anthony Lusekelo sina kumwambia, sababu ninachosubiri mimi ni Mungu aseme na mimi.
Sawa sawa.
Mungu akinipa kibali cha kumwambia nitamwambia. Kwa hiyo saizi siwezi nikazungumzia nini tena, nimeshafunga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi nikaona swala hili tena. Mimi nimeshafanyaje?
Sawa.
Kwangu mimi nishamaliza. Aiza Mungu anipe tena ujumbe mwingine kwa ajili yake. Umeelewa? Hata kama akija kusema na mimi hapo. Sababu shausikia, sina comment juu yake kumwambia.
Sawa sawa.
Mimi nishamaliza.
Sawa sawa.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.